Ndugu mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Discover Your Purpose and Destiny, napenda kukaribisha wewe katika kipindi chetu hiki cha leo, na kama unavyofahamu siku ya leo daima huwa tunaleta kipindi kinaitwa Sunday Blessings, lakini nataka nikuhakikishia kwamba leo katika kipindi hiki yale tuliyoyasikia na kuyachota katika nyumba ya ibada ni kama kwa asilimia kubwa sana, naweza nikasema 100 ya yale ambayo tunaweza kusikia yanafanania sana na kipindi chetu hiki cha Discover Your Purpose and Destiny. Unajua, ilifikia hatua nikafikiri kwamba labda huyu kasisi wa leo anafahamu juu ya kipindi chetu cha Discover Your Purpose and Destiny, kwa sababu jinsi alivyoanza kimsingi aliendelea kutoa ufafanuzi wa juu ya mambo yanayofanania na kipindi chetu. Kwa hiyo leo tumeongeza maarifa zaidi na uelewa mkubwa zaidi, na kuomba uweze kufuatilia kwa makini sana, kwa sababu hatua moja ya uelewa itakuwa inakupandisha kwenda kwenye hatua nyingine ya ufahamu mkubwa zaidi, na mambo hayo makubwa yaliyozungumzwa itakuwa ni faida kwako, kwa sababu wewe sasa utaenda kuelewa vizuri sana kwa nini unahitaji kufanya chaguzi mbalimbali katika maisha yako, lakini pia utaenda kujua nini maana ya hatima yako, ile ambayo tunasema your destiny. Sasa leo katika nyumba ya ibada kama unavyofahamu kwamba kuna mafundisho hutolewa katika nyumba ya ibada. Sasa leo tumeweza kumsikiliza kasisi kwa makini sana, na kasisi huyu alianza kwa kuambia waamini ndani ya kanisa ama ndani ya hii nyumba ya ibada kwamba uchaguzi wako ndiyo hatima yako. Nilivyosikia maneno hayo nikasema hakika huyu ni kama tumepata mwangaza zaidi kwamba kipindi chetu hiki kumbe ni kipindi ambacho ni muhimu sana, kwa sababu maneno hayo yalikuwa yanafanana kwa asilimia zote na kipindi hiki tunachokifanya cha Discover Your Purpose and Destiny. Sasa kasisi alianza kwa kufafanua akasema kwamba wewe unajua kwamba katika maisha ya mwanadamu Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu ule uhuru ambao hawezi kumnyang'anya. Amempa uhuru wa kuamua na kuchagua juu ya mambo mbalimbali. Sasa yeye hapa akajaribu kuonyesha kwamba huo uhuru ambao Mwenyezi Mungu amekupa wewe, maana yake ni kwamba yeye amejiridhisha kwamba amekuumba kwa akili na utashi ambao wewe unaweza ukakusaidia ukafanya maamuzi ambayo ni the best au maamuzi ambayo ni muhimu sana ukilinganisha ama ukijaribu kuoanisha na maamuzi ambayo wanaweza wakafanya wanyama wengine ambao hawana utashi. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu katika ukamilifu wake akijua ya kwamba yeye ana uwezo wa kusurvive kwa sababu anayo freedom ama uhuru wa kufanya chaguzi na maamuzi mbalimbali katika maisha yake. Lakini kasisi akaongeza tena jambo lingine akasema kwamba mambo mengi tunayoyaona hapa duniani mambo haya huanzia kwenye mioyo yetu, ama tunaweza tukasema kwa tafasiri nyingine huanza kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hebu tazama machafuko mbalimbali yanayojitokeza duniani, tazama mambo mazuri ambayo watu wanayafanya, tazama uchafuzi mbalimbali wa dunia unaofanyika, labda mazingira, uharibifu wa binadamu na vitu kama hivyo. Haya yote tunaweza kusema kwamba yanaanzia kwenye mioyo yetu ama yanaanzia kwenye spiritual realms, kwenye tunaweza tukasema ulimwengu wa kiroho kwa tafasiri hiyo. Kwa hiyo yeye akajaribu kuonyesha kwamba kwa hiyo the more ama tunavyoendelea kuwa vizuri zaidi na kujiimarisha kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, ndivyo ambavyo tunaweza tukafanya maisha duniani yakawa na mwanga zaidi, maisha duniani yakawa na maana zaidi, maisha duniani yakawa mazuri zaidi. Kumbuka hilo neno kwamba Mungu amekupa wewe uhuru wa kuamua na kuchagua bila yeye kukuingilia. Na umri huu na uhuru huu ambao Mungu amekupatia au amenipa mimi na wewe, maana yake ni kwamba anauheshimu sana, kwamba Mungu kwa jinsi hiyo kama watoto wake anaheshimu yale tunayoyafikiri, kuamua na kutenda. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa ndio kasisi akajaribu kwanza kuelezea kwamba kwa mantiki hiyo sasa maisha na maamuzi mbalimbali ambayo tunayafanya duniani tukiwa hai, mambo hayo ndiyo huamua destiny yetu, au mambo hayo ndiyo huamua kitu kinachoitwa hatima yetu.
Unaweza usione kwa urahisi sasa hivi, lakini mimi nimejaribu kutafakari na pia nimekuja ama nimefika kwenye conclusion ya kwamba jana na leo tunaweza tusione tofauti kubwa ya yale tunayoyamua, lakini miaka 5, miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo itakuwa ni uthibitisho wa wazi wa kile tulichoamua leo ama kile tulichoamua jana. Na mimi kama mkufunzi, mimi kama life coach, pengine kadiri tutakavyokuwa tunaendelea katika maisha, kuna siku unaweza ukanipigia simu ama ukanitumia ujumbe kuthibitisha hiki ambacho ninakwambia leo. Kwa mantiki hiyo, ukiamua kuchagua kuamka mapema, kuna jambo unategemea kulifanya. Ukiamua kuchagua uvivu, kuna kitu unategemea kitatokea. Ukiamua kupata maarifa ama kuelimika zaidi, kuna kitu unatarajia kwamba kitatokea. Nataka nikwambie jambo hili. Wewe fikiria kwamba wewe ni mwanafunzi ambaye umemaliza kidato cha sita au level nyingine yoyote ambayo inakuruhusu wewe kwenda kusoma kozi fulani chuo kikuu, ama wewe unahitaji kwenda kufanya kozi fulani tu yoyote katika maisha yako kwa ajili ya kuongeza ujuzi ama elimu. Swali nalokuuliza wewe sasa hivi, wewe unachagua hiyo kozi ambayo unaenda kuisoma ili nini kifanyike baadaye kwenye maisha yako? Unajua kwamba hapo ndipo tunapoanza kujiuliza kwamba tunafanya choice ama tunafanya chaguzi mbalimbali, wakati mwingine bila kuwa na tafakari na tafasiri halisi ya nini kitakachotokea baada ya kuwa sisi tumepata hicho tunachotegemea kukifanya. Wewe unaenda kusoma kozi ya engineering chuo kikuu miaka 5, 4 au 3. Wewe unaenda kusoma kozi fulani huko chuo kikuu ama chuo cha kati ama chuo chochote, unatumia muda wako, unatumia rasilimali zako, fedha, muda na vitu kama hivyo, unavitumia hivyo ama unafanya maamuzi hayo ili baadaye wewe nini kitokee katika maisha yako. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba umetumia muda mwingi ama umetumia wakati wako mwingi na rasilimali zako nyingi ndani ya miaka 2, ndani ya miaka 3 kwa ajili ya kupata jambo fulani ambalo kimsingi baada ya kutafakari kwa kina au baada ya siku zijazo ukaja ukagundua kwamba I was wasting my time, nilikuwa ninapoteza wakati wangu. Lakini kumbuka, muda hausubiri. Kwa hiyo hatuwezi kuishi maisha ambayo ni sawa na maji yanayomiminwa kwenye kioo, maisha ambayo tunajua kwamba maji ukiyamimina kwenye kioo nini kinachotokea ni kwamba yanasambaa pasipo kutuama. Ni kitu gani ambacho tunaenda kukipokea baada ya kuwa tumefanya maamuzi fulani? Ni mambo muhimu sana ya kuyafikiria na kuyaamua kwa busara na kwa akili na kwa maarifa yote kabla hatujafanya maamuzi fulani. Kile tunachokiamua leo ni tafasiri ya destiny ama ndoto yetu, ama tunaweza tukasema hatima yetu ya baadaye. Sasa kasisi akasema, sasa nini kinachoongoza uchaguzi? Nini kinachoongoza uchaguzi? Hapo ndipo mahali pa msingi sana ambapo nilikuwa nakwambia sasa wewe kila tutakachokuwa tunakipata tunaenda kuongeza kingine. Kasisi akajaribu kusema kwamba kwa kuwa Mungu ametupatia uhuru ambao hawezi kutunyang'anya wala hawezi kutupokonya, uhuru huo ni kwa ajili ya kutusaidia sisi kuweza kuishi vizuri na kuweza kuangaza ama kuyafanya maisha yaweze kuwa na mwanga zaidi. Kasisi akasema kwamba katika maongozi ya nini unachotakiwa kukichagua katika maisha yako, Mungu amekupatia vitu vingine vitatu ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kuamua nini ambacho utakifanya kitakachoenda kuamua kile tunachokiita destiny yako ama tunachokiita ni ndoto yako ama tunachokiita ni hatima yako. Kwa hiyo kasisi akasema kitu cha kwanza ambacho tunaweza tukaita ni tools au tools ambazo Mungu ametupatia. Kitu cha kwanza ambacho alisema katika hivyo vitu vitatu, cha kwanza alisema ni akili. Akili. Akili kwa maana gani? Mimi kuna kipindi niliwahi kukitoa nikikiita akili yako, akili yako.
Akili maana yake nini? Akili maana yake ni kwamba ule uwezo wa kuweza kutambua, kuelewa, kuchanganua na kukusaidia katika kufanya maamuzi fulani fulani. Hiyo ni kazi ya akili yako, uwezo wa kutambua, uwezo wa kuchanganua, uwezo wa kuelewa. Akili inafanya hiyo kazi vizuri sana. Sasa wakati mwingine hii akili sasa, jinsi ambavyo tunaweza kuitumia kuangalia, takupa mfano. Unajua wewe kwamba kuna tofauti kati ya akili, maarifa, kuna tofauti kati ya busara na hekima. Lakini nitakwambia kwamba nini maana ya akili. Kama tulivyotoa tafasiri yake ni kwamba uwezo wa kutambua, kupambanua, kuchakata, lakini pia na kusaidia wewe kufanya maamuzi fulani. Hiyo tunasema kwamba ni kazi ya akili, ule uelewa. Sasa maarifa ni pale ambapo unakuwa na taarifa fulani zinaweza zikawa ni data au information fulani ambazo uko nazo kwa muda fulani zinakujenga unakuwa na maarifa fulani. Nitakwambia kwa mfano, wewe unaweza ukawa unajua kwamba kijijini kwetu kuna watu 700. Hiyo ni knowledge, hiyo ni maarifa uliyokuwa nayo, unafahamu kwa sababu kuna data au kuna taarifa kwamba kijijini kwetu kuna idadi ya watu 700. Lakini kujua kwamba kwa sababu hatuna shule kijijini kwetu, hao watu 700 kila mmoja akichanga 25,000 tutaweza kupata milioni 10 na ngapi ama 20 na ngapi kwa ajili ya kujenga shule ambayo watoto wetu watasoma hapa kijijini. Hiyo ni kazi ya akili. Kwa hiyo nadhani unaanza kunielewa kwamba akili ni pamoja kujua kwamba huu moto una madhara. Hiyo ni akili inatambua, ina uwezo wa kuelewa, inachakata kwamba hiki kitu ni hatari. Kwa hiyo akili, Mungu ametupatia akili ili iweze kutusaidia katika maisha yetu. Tunafanya chaguzi mbalimbali. Fikiria tu kwamba wewe unataka kufanya maamuzi fulani katika maisha yako. Akili yako inatakiwa ikuongoze kujua kwamba sasa katika hivi ambavyo niko navyo, kwa sababu akili inatambua, inachambua na inaweza kufanya kukusaidia kufanya maamuzi, unaweza kuamua. Kama mfano wa kwanza niliyosema kwamba wewe unataka kwenda chuo kikuu, labda iko kozi ya sheria, iko kozi ya udaktari, iko kozi ya engineering, ziko kozi nyingi nyingi, uhandisi na kozi ni nyingi. Sasa wewe unaanza kufikiria kwamba ni knowledge unayo, yani ni maarifa uko nayo kwamba hapa chuoni kwetu ama chuo unachotegemea kwenda kusoma kina kozi hii na hii na hii na hii, au kuna programu hii na hii na hii. Lakini maamuzi yatakayokwenda kufikia mwisho kwamba kwa nini nisome kozi hii, hapo tunategemea akili yako ifanye kazi, kwa sababu akili yako sasa inatakiwa ianze kuresearch, ianze kuchakata, ianze kufuatilia, niulizie kozi hii na kozi hii ajira zake zikoje, nikitoka hapa nitaweza kufanya nini, itanisaidia kujiajiri ama itanisaidia kuweza kupata kazi mahali fulani. Wewe unaanza kuchakata, akili yako inachakata, na baadaye inatambua kwamba katika hizi programu ama hizi kozi tano, basi wewe nakwambia ni vizuri ukaweza kuchukua kozi fulani. Kwa hiyo akili yako imeweza kukusaidia. Ndio maana tunasema swala la maadili, akili inakusaidia kuweza kutambua haya ni maadili mema, haya ni maadili mabaya. Inakusaidia wewe kuweza kuamua na pengine kupelekea wewe kuchagua kwamba nikichagua hiki nitakuwa nimechagua jambo jema zaidi. Hiyo ni kazi ya akili. Sasa tool nyingine ya pili au jambo lingine la pili ambalo kasisi aliweza kulizungumzia kwamba hili pia Mungu ametupatia sisi kwa ajili ya kutuwezesha kuweza kufanya maamuzi mbalimbali ambayo yatapelekea sisi kufika kwenye destiny yetu ama kwenye hatima yetu, ni swala zima la sheria ya Mungu. Akatumia neno hilo, sheria ya Mungu. Sasa sheria ya Mungu katika hili kuna mambo mawili ya kuiangalia. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu ana kanuni zake ama na sheria kuu mbili. Sheria ya kwanza kasisi anatufafanulia kwamba sheria ya kwanza ni kwamba umpende Mungu mwenyewe kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe unaenda kwenye destiny yako, unaenda kwenye ndoto zako, unaenda kwenye hatima yako. Kwa yule unayeamini kwamba Mungu yupo, unaamini kabisa kwamba kuna sehemu inafika ubinadamu unagota, kuna sehemu unafika ubinadamu unafika mwisho. Wewe unafahamu kwamba hata kama ukiwa na fedha kiasi gani, ukiwa na ukwasi kiasi gani, Kuna nyakati utafika hospitali na daktari atakwambia ugonjwa huu hautibiki. Sasa kwa mantiki hiyo, maana yake ni kwamba haitegemei wewe una uwezo kiasi gani. Ndio uwezo unao, fedha unazo, unaweza ukaenda mahali popote duniani ukatibiwa ukapata matibabu, lakini umeshaambiwa na wataalamu kwamba ugonjwa huu hautibiki. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba kipimo cha mwisho cha ubinadamu kimekwisha, hatuwezi kufanya kitu kingine cha ziada kwa sababu uwezo wetu umekwisha. Na yawezekana labda ndio maana kuna hayo na mambo mengine ambayo unawaza kwamba tunafika mwisho, unasema ya kwamba sasa hapa Mungu uniruhusu niende, kwa sababu ni kwamba ubinadamu umeshindwa kutatua kile kilichokuwepo. Kwa hiyo kwa yule anayeamini, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu atakuwa na hiyo kwamba kwa kuwa unaenda katika ndoto zako, sasa inabidi wewe umpende Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, ili sasa wewe uweze kujiweka kwenye mikono yake na kujua kwamba safari unayoiendea ya ndoto zako, njia unayoiendea ya ndoto zako, kule unakotaka kwenda kufika, kwa maana matamanio pamoja na destiny yako ama hatima yako, wewe Mungu awe katika mpango wako. Ndiyo maana ya kusema kwamba sheria ya kwanza, umpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili kwenye swala zima la sheria ya Mungu ni kwamba umpende binadamu mwenzako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Kwa kweli kanuni hii ama sheria hii sisi wote binadamu naamini kwamba naweza nikasema ni sheria ambayo ina ugumu wake. Ina ugumu wake kwa sababu mara nyingi hali ya kibinadamu inatufanya tuweze kujipa priority kwenye mambo mengi. Kazi hii nifanye mimi, fedha hizi nipate mimi, nyumba hii nijenge mimi, tunapenda kujipa wenyewe, nguo hizi nivae mimi, viatu hivi nivae mimi, gari hili niendeshe mimi. Yaani vitu vingi huwa ni self-centered. Ndio hapo tunaposema kitu kinachoitwa ubinafsi, kwamba tunao ubinafsi kama wanadamu ambao vitu vingi ungetamani kwamba wewe ndio utangulie kuwa navyo, na pengine hata kwa kuendelea kujinemesha zaidi, hata kama kuna mtu mwingine anakihitaji, lakini huoni sababu ya kukitoa na kumpatia. Kwa hiyo upendo kwa jirani ni kitu kigumu sana kama wanadamu, lakini kwa maelezo hayo ni kwamba tunaalikwa kuweza kujitahidi kuwapenda wanadamu wenzetu kwa moyo wetu wote, kama vile ambavyo na sisi wenyewe tungetamani kuweza kujipenda kwa jinsi hiyo hiyo. Ndio maana kuna kanuni nyingine tunaitaga kwamba ni kanuni ya dhahabu: umtendee mwenzako vile ambavyo wewe ungependa kutendewa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba katika kanuni hii ya sheria ya Mwenyezi Mungu ndio hiyo kwamba upendo kwa Mungu, lakini upendo, tunatumia neno upendo kwa jirani, lakini ni upendo kwa mwanadamu mwenzako ambaye wewe daima we fikiria kwamba maisha hayalingani, watu hawalingani, kwa maana ya kwamba ingawa wote wanahitaji vitu vyote kwa usawa, lakini hawalingani. Kuna maskini, kuna mrefu, kuna tajiri, kuna aliyesoma, kuna ambaye hajasoma. Kuna hizo biodiversity kwamba kuna huo tuseme mwingiliano wa mambo mbalimbali ambao wakati mwingine unatufanya, lakini fikiria, unatufanya tuweze kuwa na tofauti. Lakini wewe fikiria kwamba mfano wewe watoto yatima ama watoto wenye mahitaji mbalimbali, kuna watu wanao uwezo, lakini ni kwa kiasi gani wanashiriki kuweza kuwasaidia watu wa aina hii wakaweza na wao pia kuonja furaha ya maisha. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tunasema kwamba katika hii sheria ya Mungu ni hiyo ya kumpenda Mwenyezi Mungu, lakini pia kumpenda jirani ama kumpenda mwanadamu mwenzako. Hilo ni jambo la pili au ni tulu ya pili ambayo tunasema Mungu ametupatia katika kuhakikisha kwamba tunafikia kwenye destiny ama kwenye hatima yetu. Jambo lingine la tatu ambalo kasisi alilizungumza ni swala zima la hekima, kwamba Mungu ametupatia hekima. Sasa hekima ni nini? Hekima wewe unajua kwamba tunaweza tukasema kwamba hekima ni ule ukomavu wa kiakili. Hekima inapita kwenye kutambua tu kama akili inavyofanya, kwamba akili yako inakusaidia kutambua mambo, akili yako inakusaidia wewe kuchakata mambo, akili yako inakusaidia wewe kuwa na uelewa. Lakini hekima inaenda kwenye kipimo cha juu zaidi.
Cha akili, inapita kipimo cha busara na inaenda kwenye kipimo cha mwisho kabisa, tunasema cha matumizi ya akili. Sasa hapo ndipo kitu kile cha msingi sana tunachokisema ya kwamba hekima ikiwa inatawala, mambo yanakuwa yako salama. Kwa nini? Kuna nyakati unaweza ukawa na chaguzi mbili au tatu za kuzifanya kwa ajili ya wewe kutimiza malengo yako ya maisha, lakini busara ikakwambia japokuwa jambo hili na hili na hili ni zuri, hekima kwa utulivu sana itakwambia hiki usikifanye kwanza, hiki utakifanya baadaye. Unajua, hekima inamuongoza mtu hata ambaye yuko kwenye state ya hasira ama uchungu, lakini hekima inamuongoza kwamba tulia kwanza, usifanye maamuzi hivi sasa, subiri, utafanya baadaye mambo yatakapokuwa yako vizuri. Akili inaweza ikakwambia muda sahihi wa kuzungumza kitu hiki ambacho ni kizuri na kiko safi ni huu, lakini hekima yako ikakwambia kwamba muda huu sio wa kuzungumza kitu hiki, subiri kwanza, utakizungumza baadaye. Kwa hiyo hekima ndo tunasema kwamba ni ule ukomavu wa mwisho wa kiakili ambao daima kwa mtu ambaye uko nayo na akiitumia vizuri inaleta ustawi mzuri wa jamii, na wewe inakusaidia kwa urahisi sana kuweza kufikia destiny yako ama ndoto zako ama hiyo hatima yako, kwa sababu wewe unaweza ukawa na machaguzi kadha wa kadha na ukaona kwamba yote ni possible, yote yanawezekana ukayafanya, lakini hekima ikakwambia hapana, huu sio muda sahihi, hapana, hiki sio salama kwako, hapana. Yaani tuseme kwamba unajua, hekima haiangalii tu kwamba ni kitu gani kinafaa kwa sasa. Hekima inaangalia athari za sasa, athari za kesho, athari za mwaka kesho, athari za miaka 5 ijayo, athari za miaka 10, 50, 100 ijayo. Hekima inaongoza. Ndio maana watu wote wenye hekima mpaka leo wanaishi, kwa maana ya maneno yao, matendo yao na matukio walio wanayafanya mpaka leo yanachukuliwa kama mfano mzuri mwema wa watu ambao waliweza kufanikisha zaidi. Kwa hiyo tunaomba turecap kwa kusema kwamba kumbe ndo tumejifunza leo kwamba ili tuweze kufikia hatima yetu ama destiny yetu, mambo matatu ni muhimu, na yote tumeambiwa kwamba mambo haya kimsingi yanatoka kwa Mungu mwenyewe. Kwanza, akili yako ambayo cognitive ability and emotional intelligence, pamoja na social skills, uelewa wa kawaida wa masuala ya kijamii. Hayo mambo matatu kwenye akili yako ni muhimu sana. Jambo la pili tumeambiwa ya kwamba ni hii sheria ya Mungu, kumpenda Mungu kwa moyo wote, lakini pia kumpenda mwanadamu mwenzako ama kumpenda jirani yako kama ambavyo wewe mwenyewe unajipenda. Na kitu cha tatu ndo hiki tumeambiwa kwamba matumizi ya hekima yako yatakudrive wewe kuweza kufikia hatima yako. Kwa hiyo ndugu yangu ni kwamba kumbe kesho yako itategemea maamuzi ambayo tunayafanya sasa hivi. Hii ni working call. Tuamke asubuhi mapema, tuamke kumepambazuka, tuweze kufanya maamuzi ambayo hayo maamuzi yatatusaidia sisi ama yatakusaidia wewe kuweza kufikia zile ndoto zako, kuweza kufikia hatima yako. Uchaguzi unaofanya leo ndicho kitakachokuwa tafasiriwa kama hatima yako ya kesho. Tukiamua leo kuweza kuwapenda watu, mambo tutaweza kutengeneza amani katika maisha tunayoishi. Tukiamua kuchagua furaha, tutaweza kuleta furaha pia kwa watu wengine. Tukiamua kuchagua kuwa wakarimu, itatusaidia pia kutengeneza jamii ya watu ambao wana upendo na unyenyekevu. Tukiamua kuchagua maadili yanayofaa, tutatengeneza jamii ambayo inafaa. Tukiamua kuchagua kinyume chake, tutaweza kuharibu kabisa kile ambacho tunaweza tukakitegemea katika maisha yetu. Nakushukuru sana, naamini sasa wewe umeweza kuelewa vizuri sana namna ya kufikia kumbe destiny yako au namna ya kufikia hatima yako kwa kufuata hivyo vitu vitatu ambavyo tumevisikia. Na mimi kama kweli wewe umeweza kupendezwa sana na haya maarifa, na kuomba kwanza uweze kusubscribe katika hii chaneli yetu, lakini pia usiache kumpatia mwenzako naye akaweza kupata maarifa haya, na katika hivyo ndivyo tunavyoweza sasa kuendelea kujengeka, kujengana ili kuweza kufikia ndoto za maisha yetu ambayo Mungu ametuweka hapa duniani kwa ajili ya hayo. Tunasema kwamba kila kitu kinaanza na wewe, so it begins with you, do your best and God shall do the rest. Asante sana.